Shimo la giza.
And now he's a man of God.
Sasa hivi ni mtumishi wa Mungu.
So Yusuf, I don't have much to say about you,
Sina mengi ya kukuambia,
but your lifestyle and the lifestyle of Xavier,
lakini maisha yako na ya Xavier
you look the same.
mnafanana.
The zeal that you have for God,
Shauku na bidii ulionayo kuhusu Mungu, kwa ajili ya Mungu, baada ya kupitia hivi vitabu,
after you have gone through these books, may it increase and increase more.
naomba viongezeke na kuongezeka zaidi. Hiyo shauku iongezeke zaidi na zaidi.
You're so, so good guy.
Wewe ni mtu mzuri sana,
Because one thing I've learned of you,
kwa maana jambo moja nimejifunza kutoka kwako,
you are thirsty
una kiu
to know more about God.
kujua mengi na zaidi kuhusu Mungu,
And you didn't look on your position, but you're seeking for God.
na hukuwa unaangalia nafasi yako, lakini ulikuwa unamtafuta Mungu.
Now, allow me to tell you, you have found him.
Sasa niruhusu nikwambie, umempata, umemuona.
You have seen him. Now go and manifest him more.
Sasa nenda na ukamdhihirishe zaidi.
The more you manifest him,
Zaidi unavyozidi, kadri unavyozidi kumdhihirisha, ndivyo ambavyo unazidi kuchokoza upako.
the more you are agitating the anointing. People will be running to you.
Watu watakuwa na kukimbilia.
And I'm telling you, Yusuf,
Na nakwambia Yusufu, Mungu anayemtumikia atajitokeza kwako.
God I'm serving will appear to you. He will appear.
Atajitokeza kwako.
He will appear to you.
Atajitokeza kwako.
And then you will know.
Na ndipo utakapojua.
Yeah. It's so hot now.
Yes, yes.
It's so hot now.
Yes.
It's so hot now. It's so hot now. He has appeared before I say.
Ni moto sasa. Amejitokeza hata kabla sijaongea.
Oh my God. Oh my God. This is a dangerous, dangerous man.
Yes. Huyu ni mtu hatari sana.
It's a dangerous man.
Ni mtu hatari sana.
Yeah. I was just speaking that God will appear to him.
Nilikuwa na neno tu ya kwamba Mungu atajitokeza kwake.
His me was speaking.
Mimi nilikuwa na neno.
But immediately as I said so, God appeared here.
Lakini mara niliposema hivi, Mungu amejitokeza hapa.
I'm telling you,
Ninawaambia
unajua yuko mzima mzima hapa. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So that's all.
Hivyo ndivyo ilivyo.
God bless you.
Mungu akubariki.
Amen.
Amen. Lina,
Can you put on my shoes
je, unaweza kuvivaa viatu vyangu kwa imani?
by faith? Really? Can you put your leg here?
Weka mguu wako.
No, it's okay. Is that the right hand?
Huu ni mguu wako wa kulia.
Okay. In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
May God use you mightily.
Mungu akutumie kwa namna kubwa sana.
Yakobo alivunjwa huyo. Yakobo alivunjwa, alipigwa mtama akavunjwa. Jamani, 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 jamani. You thought it's a normal feet, eh?
Nafikiri ni viatu vya kawaida.
Kumbe mtama alikula Yakobo. Ngoja ale mtama vizuri kabisa. Aya, aya, aya. Aya, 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 aya. God is faithful.
Mungu ni mwaminifu. Lilian,
Philip Mwaswila,
mchungaji,
unafundisha? Mwalimu pia. Sasa my friend, go and eat these books.
nenda ukavile hivi vitabu.
Me, I love teachers because I'm a teacher.
Mimi napenda walimu kwa sababu mimi ni mwalimu.
God wants you to go deeper, to go deeper.
Mungu anataka uende kwa kina sana katika mambo yake.
Now, as you are going, may you go and eat these books.
Unapoenda, nenda ukavile hivi vitabu.
Leave it.
Acha.
Kwake itakuwa rahisi sana. God bless you.
Mungu akubariki.
Saveri, all the way from Singida.
Kutoka Singida.
Pigieni makofi sawa. Kawasalimia kutoka Singida. Na salamu zako ziko huko. Ziko wapi? Ziko huko. Singida ni mkoa ambao aliishi marehemu babangu. Kama wajui historia, babu ameishi huko. Sasa kama aliachaga watoto huko, maana hakuwa ameokoka. Sasa sisi nikakutazama nikasema kuna mdogo wangu huko kule. Lakini miaka mingi sana, miaka ya 60. Kwa hiyo wewe bado ulikuwa. So God bless you, brother.
Mungu akubariki kaka.
Thank you for taking your trouble, taking your time to come to stay in Dar es Salaam.
Asante, asante kwa kuchukua muda wako kuja kukaa Dar es Salaam.
You didn't see the cost as an issue,
Haukuona kwamba gharama ni tatizo, lakini uko unamtafuta Mungu.
but you're looking for God. But my heart is with you.
Lakini moyo wangu uko pamoja nawe.
I'm very much appreciative to you
Nina shukrani sana kwako
and the rest who have come all the way from Arusha, Morogoro.
na wengineo ambao umetoka Arusha, Morogoro.
Now, go and make use of this knowledge here.
Sasa nenda na ukatumie maarifa haya.
You see, wewe ulikuwa ni apostle wa kijijini, lakini sasa wewe ulivuka 10 points. I want to see you up there.
Nataka nikuone kule juu.
I will meet you up there.
Tutakutana kule juu.
May God bless you in the wonderful name of Jesus.
Mungu akubariki katika jina zuri la Yesu Kristo.
Swali yangu soma. Wale watu ulisema utaileta, mbona hukuileta tena? Esa uchamba kudasa. Una kuchelele kichaka. Kweli. Fanya hivi. Fanya hivi kwa mfano. Nini kinatokea? Kuna mabadiliko yanatokea kwako, eh? Hayo mabadiliko yatabadilisha ukoo mzima. Yes. Thank you, Father.
Asante Baba.
Alifikiri ni ukoo mchaga leo. May my God bless you and continue blessing you.
Naomba Mungu wangu awabariki na aendelee kuwabariki.
For those who are traveling to the upcountry,
Kwa wale ambao mnasafiri mikoani,
may the grace of the Lord follow you.
naomba neema ya Mungu ikawafuatie.
May the angel of the Lord be with you.
Malaika wa Mungu akawe pamoja nanyi.
Allow me to say this again.
Niruhusu nikwambie tena hili.
I've gone through groups,
Nimepitia makundi,
but this group
lakini hili kundi
has shown me
limenionyesha
how thirsty people are.
namna ambavyo watu wana kiu,
And we had to increase other subject, night subjects,
na ilibidi tuongeze masomo ya usiku kwa sababu ya uhitaji.
because of the demand. I've never been asked such a thing
Sijawahi kuombwa kitu kama hicho tangia tumeanza hii program.
since we started this program. So you are so lovely people.
Kwa nyinyi ni watu wazuri sana na mnapendeza.
Show love and unity.
Onyesheni upendo na umoja.
So you'll be communicating one another.
Kwa tutakuwa tunawasiliana, mtakuwa mnawasiliana nyinyi kwa nyinyi,
You'll be communicating to continue strengthening what you have started here.
kuendelea kuimarisha kile ambacho kimeanza hapa.
You are now brothers and sisters.
Nyinyi sasa ni kaka na dada.
This is apostolic era.
Hizi ni zama za kitume
And God is restoring it back.
na Mungu anazirejesha.
Uhakika wa umilele
of your eternity.